Now, as a way of combating dangerous KPLC illegal connections, some residents from Kirima village in Karama, Tigania East Sub-County, Meru County, have benefited from a KPLC token meters from a well-wisher. Speaking while handing over the said KPLC token meters to the residents, Timothy Mugambi noted that for decades the residents have not been connected to the KPLC grid, hence enhancing illegal power connections within the region. Now, this is expected to boost businesses within the area.
Nikiletea community meters kutoka KPLC, niwaitishe document zao, niende niwaapplyie mita zao genuine, because watu walikuwa wanakuja wanawaambia tupee ngiri 10, ngiri 5, ngiri 2, wanaenda wazazi wetu wanakonua bure, wanakaa kuteseka. Kuna mwenye ako na duka hapo ama ka plot kake haezi jenga, stima inamsaidia kukula, stima inasaidia mtoto kusoma. Kwa saa hii hii area kuna wenye wanatumia ntandikira ile inaitwa taa ama kando. Kwa saa hii hii area kuna mwenye akitaka kunyolewa, hata ukiangalia watoto wengine lazima walipe fare kuenda mahali mbali kunyolewa.
Tumekuwa na shida mingi. Wakati ule tumeweka hiyo moto, kuna wakati inakatishwa, inakatwa kwa sababu ya hatuko na hii mita. Sasa leo imeona amefanya vizuri sana, tumesaidika na saa hii hatutakuwa waizi wa Kenya Power tena kwa sababu tumepata hii mita, na hata kwa hiyo system saa hii tutaonekana.
Now, traders in Samburu are a happy lot due to the construction of a 73 million shilling modern municipality.